Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji wa Hebron TV. Karibu sana katika majira mengine mapya, majira ambayo Mungu mwenyewe ametupendelea katika mwaka mwingine 2026. Kwa hakika tumependelewa na hakuna chochote kizuri ambacho kilimshawishi Mungu ili atupendelee sisi tuwe wazima tena. Na kipindi 1 ni kipindi cha Abigaili Anaongea, kupitia kipindi hiki cha Abigail kwenye madhabahu hii ya Hebron TV siku hii ya leo. Mimi naitwa Sylvia Steven Chilolo, na kwa sababu ni Abigaili Anaongea, tuko na jambo ambalo tungetamani kukushirikisha kwa siku hii ya leo. Na tunapokuwa tunazungumzia kipindi cha Abigaili, hapa moja kwa moja tunakuwa tunamzungumzia mwanamke. Na unaweza kuwa unajiuliza hii Abigaili kulikoni? Hili ni jina ambalo tulipewa na baba yetu mbeba maono wa madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana. Hapa tunamzungumzia baba yetu Bishop Dr. Manase DM. Alisema kwamba wanawake wote wa ENCC tunaitwa Abigaili. Hadi wale mabinti wadogo pia nao wanaitwa Abigail. Kwa hiyo kipindi hiki cha Abigail kinapokujia popote pale unapokuwa, tambua kabisa kwamba hiki ni kipindi cha wanawake, lakini pia hata wanaume mnaruhusiwa kukitazama, kwa sababu inawezekana ukawa baba Caleb's, lakini pia ukawa na mke, ukawa na Abigail, lakini pia kupitia maarifa na mafunuo mbalimbali ambayo utayapata kupitia kipindi hiki cha Abigail, ninaamini kabisa kwamba kitafanyika baraka popote pale ulipo. Na siku hii ya leo siko peke yangu, niko na mama hapa, anaitwa Mama Muya, na niko naye na nitampa nafasi aweze kukusalimia, lakini pia utafahamu mambo mengi ambayo tumeandaa kwa siku hii ya leo. Ungana nasi na uweze kubarikiwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu ni mwema na ni mwaminifu sana.
Hongera na majukumu.
Asante.
Habari ya familia?
Iko salama kabisa.
Mtazamaji wa Hebron TV anakutazama, karibu.
Asante mpenzi mtazamaji wa Hebron TV, ninayo furaha kukukaribisha kama alivyokwisha kukaribisha mtumishi wa Mungu Sylvia, nami nikukaribishe kuungana nami katika kipindi hiki cha Abigail.
Yes.
Maana ni kipindi kizuri ambacho tunakifuatilia katika kila wakati, kila majira, kinakuwa na majibu ya Mungu ambayo anatupatia kupitia Abigail. Kwa hiyo nami ni furaha yangu kuweko katika madhabahu hii ili kuungana na wewe mtazamaji kujifunza yale ambayo Mungu amekusudia kuyapata kwa kila mmoja aliye Abigail. Amen.
Amina. Wewe pasta, wewe mama yetu ni mke wa Pasta Muya. Wakina Abigail kule kanisani wanaendeleaje?
Wanaendelea vizuri kabisa.
Wako salama kabisa.
Wako salama, tunashukuru.
Haya bwana, nashukuru sana kusikia hizo salamu kwamba ndugu zetu kule pia wako vizuri kabisa kabisa.
Amen.
Basi mtazamaji wa Hebron TV, bila kupoteza muda, na siku hii ya leo kupitia kipindi hiki cha Abigaili Anaongea, tuna jambo ambalo tungetamani tukushirikishe nawe ili uweze kusafiri pamoja. Na niko na Mama Muya, lakini wakati huo nawe pia unaweza ukasafiri pamoja nasi katika kutafakari, katika kufikiria na kuweza kujua hii imekaeje, inakuwaje. Endelea kuchakata kwenye ufahamu wako. Lakini kikubwa ambacho tunatamani kukijadili mahali hapa ni kuhusiana na kwamba, je, unafanya nini wakati wa kusubiria majibu kutoka kwa Mungu? Unafanya nini wakati unasubiria majibu kutoka kwa Mungu? Wewe Abigaili, unafanya nini? Ni kweli unaweza ukawa una mahitaji mbalimbali, unaweza ukawa una majukumu kadha wa kadha, lakini tunatambua kabisa tuna Mungu. Mungu ndiye anayetuwezesha, na yeye ndiye anayejua mwanzo wetu, yeye ndiye anayejua mwisho wetu, na yeye ndiye anayejua mahitaji yetu, anayajua Mungu. Unacho, huna. Leo una furaha, huna furaha, yeye anajua na anafahamu. So tunajaribu kutafakari, je, unapofanya maombi yako yote tayari mbele za Mungu, kipindi kile cha kusubiria majibu, wewe kama Abigaili unakaa kwenye mkao upi? Unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukatushirikisha kwa kutuma ujumbe wako mfupi kwamba mimi kwa kweli ninapofanya maombi yangu, kwa mfano kama sisi madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana, mwishoni mwa mwaka 2025 tulikuwa tuko kwenye mfungo wa siku 40. Kwa hiyo tulikuwa tuna maombi endelevu endelevu. Sasa sisi hatujajua wewe ni maombi au ni mahitaji gani ambayo umeyapeleka mbele za Mungu. Yamejibiwa mangapi? Mangapi hayajajibiwa? Lakini sisi tunajaribu kutafakari, wakati unasubiria majibu yako kutoka kwa Mungu, unafanya nini? Karibu sana Mama Muya, Mama Pasta Muya, ili tuweze kulijadili hili jambo. Wewe kama Mama Pasta, unaposikia kitu kama hiki, kwanza moja kwa moja unaelekea wapi wewe? Karibu.
Amen. Na Nachojua kwamba kusubiri kwanza ni hali ya mtu kuwa na hali ya kungoja kile ambacho anakitarajia kutoka kwa Mungu.
Sawa.
Aidha sio kwa Mungu tu, lakini hata kwa mtu yoyote ambaye umepeleka maombi yako, lazima utakuwa na wakati wa kusubiria kujibu kwamba ametoa maoni gani katika kile ambacho mimi nimepeleka kwake, kwamba labda nimeomba kazi, sasa bosi ananijibu nini?
Kusubiri, yeah. Sawa.
Sasa wakati ule wa kusubiri ni mgumu kwa sababu haujui utakachojibiwa kwanza ni nini.
Ni ndio au hapana?
Japokuwa kwa sababu japokuwa kila anayeomba huwa anatarajia kupewa majibu yale ambayo anayafikiria yeye kwamba nilikuwa naomba nipate kitu fulani, natamani ningekipata hiki nitapata.
Ndio.
Lakini katika kusubiri sasa ndo kunakuwa na shida kwamba sasa ni kweli atanipa kama nilivyoomba au atafanya nini.
Okay.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho kwa kweli ni kigumu kwa sababu na haujui atakujibu saa ngapi, lini, kwa namna gani. Hiyo ndio inayokuwa ngumu sana.
Sasa hichi najaribu kutafakari kwenye kusubiri hapo, kinakuwa kipindi hiki ni kigumu kwa mtu aliyeokoka au hata kwa mtu ambaye hajaokoka?
Ni kwa watu wote, ingawaje kwa watu waliookoka kuna urahisi.
Kwa wote. Urahisi wake uko wapi?
Urahisi fulani kwamba kwa sababu mtu aliyeokoka anamtumaini Mungu, na kama anamtumaini na anamwamini kwa asilimia zote.
Sawa.
Kwa hiyo kama Mungu akiwa anamjibu huyu mtu ama hakumjibu huyu mtu, bado huyu mtu analo tumaini.
Okay.
Lakini kwa mtu ambaye hajaokoka, hamjui Mungu, anapokuwa anangoja majibu, kama ni kwa Mungu mwenyewe au ni kwa wanadamu, anaweza akafanya kitu akaona, aidha huyu amenidharau, mbona zimepita wiki tatu, ile ofisi wale wamejibiwa, hii ofisi hawajanijibu, inawezekana amenidharau.
Yes. Yes. Sawa. Kachelewesha.
Au la, akamwomba Mungu tu, labda amejikuta tu akasema, Mungu naomba nisaidie hii kazi niipate. Lakini sasa kwa sababu hana tumaini, anaweza akafanya maamuzi yoyote wakati wowote. Au akaona hata Mungu mwenyewe hayupo bwana, mbona kama angekuwa ni Mungu, Mungu anahitaji muda ili aweze kunijibu. Kwa hiyo anaweza akakata tamaa, akavunjika moyo, akaona kwamba haiwezekani tena.
Okay. Kwa hiyo kwenye kusubiri kunakuwa na mambo mengi mengi mengi, lakini iko neema kwa yule ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Mengi sana. Amen.
Hiyo kunakuwa na tofauti kati ya yule ambaye ameokoka na yule ambaye hajaokoka, si ndio?
Amen. Iko tofauti.
Okay. Na mtazamaji wa Hebron TV, kipindi hewani Abigaili Anaongea, na siku ya leo tunazungumza nawe kama Abigaili ili kuweza kujua hiki tunachokijadili hapa wewe kwako kimekaaje. Ni kweli umeomba sana, ni mangapi ambayo Bwana amekujibu sisi hatufahamu, lakini kitu ambacho tunajaribu kukitafakari hapa ni kwamba unapofanya maombi, unapopeleka mahitaji yako mbele za Mungu kabla ya kupata majibu ya yale ambayo umeyaomba kwa Mungu, unafanya nini? Na hapa natamani kufahamu sana, Mama Pastor Muya, uweze kutujuza sasa. Hapa tunamzungumzia Abigaili. Sisi tunakaa kwenye upande gani? Abigaili ambaye ni mwanandoa, Abigaili ambaye ni binti, au Abigaili wote kwa pamoja?
Ningetamani kuongea na mabinti ambao bado kwanza hata hawajaingia wengine kwenye ndoa, japo kuna wale ambao wamekwisha kuzaa lakini hawako kwenye ndoa na bado ni mabinti, wako chini ya uangalizi wa wazazi, niseme hivyo.
Sawa. Hapo umesema kuna mabinti ambao wana watoto.
Wana watoto lakini sio kwamba wameolewa, wanaishi kwenye ndoa. Na wengine inawezekana akawa ameingia kwenye ndoa lakini umri wake bado ulikuwa bado haumruhusu kuwa huko.
Okay, ni zile.
Ni kuna wale ambao wanashinikizwa kwa sababu ya makabila yao na nini, lakini umri wake au niseme na ufahamu wake wenyewe hauko katika kiwango kile cha kwa mzazi ama mlezi, lakini ni binti ambaye anahitaji ile misingi ya ubinti kabisa, niseme maelekezo ya kutosha kwamba unatakiwa kuenenda hivi, unatakiwa kupita hapa, unatakiwa kuendelea hivi hivyo.
Sawa. Na anahitaji maelekezo. Sasa kwa binti ambaye anakuwa na watoto tayari, labda inawezekana ndo wale ambao tunawazungumzia, wale mabinti ambao Umri wao mpaka anapata ujauzito, yaani amepata ujauzito akiwa mtoto, amepata mtoto. Hapo najaribu kumtafakari yeye, mtoto amepata mtoto, na mara nyingi sana akishajiona kwamba yeye ni mtoto tena amepata mtoto, hapo inakuwa ni kuna ugumu mkubwa sana.
Ni kweli anaweza kaona kwamba kwa sababu tayari nimesha kuwa na mtoto naweza nikawa ninafanana na yeyote, lakini sio kweli kwamba bado yeye ni binti afu bado anahitaji maelekezo ya kutosha, kwa sababu unajua kabisa kwamba chochote ni msingi.
Kesha kuwa mkubwa, kwamba kumbe bado ni binti. Okay.
Kama msingi hauko vizuri, hawezi kwenda popote, na hata hao watoto ambao yuko nao watahitaji malezi ambayo yanatokana na yeye, vile ambavyo ameweza kuwekewa misingi. Uimara wake yeye utamfanya hao watoto aweze kuwawekea ule msingi ulio halisi. Sasa kama yeye hataweza kukubali kwamba ni kweli na watoto lakini bado ninahitaji malezi, ni hiki kimetokea, ili na mimi nije niwasaidie hawa, itakuwa ngumu kwa sababu kizazi chake pia kitaharibika.
Okay.
Kitaharibika.
Kwa hiyo bado hata kama ni binti, mtoto, ana mtoto, ana wazazi, ana walezi, anapaswa kuwa na sikio tena la kusikia wale wazazi wake na walezi wake. Okay. Na mtazamaji wa Hebron TV, kipindi hewani ni Abigaili Anaongea. Kumbuka tuko na wadhamini wetu ambao ni madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana. Tuko Mbezi kwa Msuguri chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM, na kila siku ya Jumatano tunakuwa na ibada ya ukombozi na uponyaji mahali hapa. Muda ni saa 10:30 jioni na kuendelea. Lakini pia Jumapili tunakuwa na ibada kuu ya matendo makuu ya Mungu. Muda ni saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Hivyo karibu wewe baba, karibu mama, karibu Abigaili wewe ambaye ungetamani ukutane na Mungu kwenye maeneo yoyote kwenye maisha yako. Karibu sana, tuko Mbezi kwa Msuguri hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na kipindi hewani ni Abigaili, na leo niko na Mama Pastor Muya tukijadili hapa kuhusiana na swala zima la maombi. Umekwisha kuomba tayari, wakati wa kusubiria majibu unatakiwa ufanye nini? Sasa Mama Muya, kwa sababu tushazungumza kwa habari ya mabinti, natamani pia tumfahamishe mtazamaji wa Hebron TV tunapokuwa tunamzungumzia huyu binti sasa ambaye pia ni Abigail. Binti kuanzia umri gani? Maana kuna mwingine kusema nyie mabinti, sisi kama ENCC mabinti, sisi ni mabinti wote.
Wote ni wote, kuanzia anayezaliwa leo, wote wote ni mabinti.
Lakini sasa anayezaliwa naye ni binti. Umeona? Sasa hebu tumsaidie mtazamaji wa Hebron TV kwamba unapozungumzia binti, umri kuanzia wapi mpaka wapi?
Unajua wakati mwingine tunaenda kwenye umri, lakini unajua kuna wengine fahamu zao, japokuwa anaweza akawa na miaka 48, 40 na ngapi, lakini bado alafu ufahamu wake
Sawa. Bado
bado. Lakini kwa sababu tunasema tu kwamba umri sawa, niseme kwa sababu tunasema vijana mwisho ni miaka mingapi? 45.
45.
Sasa binti na kijana huwezi ukawatofautisha kwamba eti binti ni nani, nani, lakini wote ni vijana. Tunasema wote ni vijana, jinsia ya kike na ya kiume wote si ni vijana.
Ya kiume. Sawa.
Lakini tukichukua kwamba kuanzia miaka 45 kushuka chini itakuwa nzuri sana, na hata huku chini tukichukua kuanzia miaka 13 kwenda hapa katikati, kwamba tukasema hawa ndio mabinti ambao angalau wanaenda kwenye ule ufahamu kwanza, kwanza wameanza kupevuka, wameanza kutambua, kuona, japokuwa siku hizi wanajifunza vitu vingi huku shuleni, wanajifunza hata darasa la 3, wengine la 4, na mitandao wanajifunza, lakini miaka 13 unakuta sasa hivi wanakuwa na ufahamu ambao uko vizuri.
Mabinti. Na mitandao sasa hivi.
Nafikiri hata ndani ya ENCC tunasema hawa watu tayari wameshatoka kwenye darasa la watoto, si ndio?
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa kama wametoka kwenye darasa la watoto wanaingia kwenye wanasema teenager.
Teenager.
Alafu hawa hapa walio katikati kuanzia miaka 13 hapa kuanzia 45 kushuka chini. Kwa hapa ili grupu la hapa katikati linakuwa liko vizuri kwa ajili ya ili somo.
Au ni mabinti. Hili somo linawahusu. Au ameolewa au hajaolewa.
Linawahusu sana. Japokuwa hata kama umezidi umri huo, lakini unahitaji hili somo. Unalihitaji hili somo.
Sawa. Haya, basi twende moja kwa moja tukapate kujua, je, unafanya nini wakati wa kusubiria majibu kutoka kwa Mungu mara baada ya kuomba? Umepeleka mahitaji yako kadha wa kadha kwa Mungu. Wakati unasubiria majibu, unatakiwa ufanye nini? Nilikuwa na swali hapo Mama Pastor Muya. Nilikuwa naomba kuuliza, hivi kuna watu wengine ambao kwenye mahitaji yao waga wanachagua mahitaji ya kupeleka mbele za Mungu au wanayapeleka yote?
Amen. Unaona, nafikiri niseme hivi kwamba huwezi ukasema unapeleka yote. Unapeleka yote yapi?
Mahitaji.
Mahitaji gani hayo unayopeleka yote? Yote kwa maana unamaanisha nini?
Nikiwa namaanisha kwamba unajua kuna mtu mwingine anafikiri kwamba sasa mimi mahitaji nilionayo labda nahitaji mtoto au labda nahitaji kitu fulani, nahitaji kitu fulani. Yaani imani yake kumpelekea mahitaji Mungu ni kama hamwamini, kama hamjui, kwa anajikuta kwamba huyu mtu anaweza kawa na mahitaji lakini kuna mahitaji anachagua kwamba hili na hili ndo nilipeleke, haya mengine hayapeleki.
Okay, ni sawa kwa hivyo ulivyoongea kwamba kuna wakati mwingine mtu anaona kwamba hitaji fulani ndio anaweza kunijibu Mungu, si ndio? Na ili hapa naweza nikafanya njia zangu nikaweza kufanikiwa. Mwingine akaona kwamba kwa sababu kuhusu kazi hamna shida, kuna mjomba kule Atanisaidia, ehe, lakini akapeleka hitaji ambalo anaona afya nimezunguka mahospitali yote imeshindikana, kwa hiyo ngoja nipeleke afya yangu kwa Mungu kwamba Mungu nahitaji uponyaji.
Atanisaidia.
Ni sawa, ni sawa kwa sababu hata kama nina mahitaji 100 sintaweza kuyapeleka yote mbele za Mungu, hata kama ninaamini kwamba Mungu anafanya, si ndio? Lakini tunasema kuna yale ambayo mtu anayapa kipaumbele kwamba Mungu afanye haya
kwanza.
Anifanyie kwanza hili, kwanza hili. Hata kama hili nalihitaji, anakuwa na kipaumbele chake.
Vipaumbele.
Anaweza akachukua maombi yake labda matatu, akasema haya, Mungu akinijibu.
Lakini anaweza kawa na mahitaji mengi kweli kweli.
Anayo mengi. Na kwanza hakuna mwanadamu ambaye anaishiwa, yani anaisha mahitaji.
Hana mahitaji.
Mahitaji hayaishi.
Kweli?
Mahitaji hayaishi kila siku, kila wakati unaomba, na ndio maana ukiomba unajikuta kama bado hujaomba kwa sababu kuna kingine tena. Kama ulikuwa unahitaji na kazi leo, kesho utahitaji kibali kwa bosi. Mungu akupe kibali. Bosi ukiwa unafanya kazi huko umepata kibali, utatamani Mungu, naomba niwezeshe sasa nifanye kazi yangu kwa ubora, nifanye hivi. Kwa hiyo yani mahitaji hayaishi kwa kweli.
Okay.
Mwanadamu ni mhitaji kila siku.
Mungu peke yake ndio sio mhitaji.
Hajakamilika, Mungu pekee ndio sio mhitaji.
Okay, basi moja kwa moja twende tukapate kufahamu sasa huyu Abigaili ambaye amepeleka mahitaji kwa Mungu kadha wa kadha. Anaposubiria majibu, kipindi cha kusubiria pale, anatakiwa kufanya nini? Karibu.
Nachojua jambo la kwanza, kama ukiwa umepeleka mahitaji yako kwa Mungu, unatakiwa kwanza uwe na utulivu.
Namba moja.
Uwe na utulivu na nidhamu binafsi.
Okay.
Kwa sababu unapokosa utulivu, chochote kinaweza kukuchukua.
Sawa.
Chochote kinaweza kukuchukua. Kwa sababu tunaona hata wakati ambao tuseme nani huyu Ibrahim na mke wake Sara walikuwa na maombi kwa habari ya mtoto, si ndio?
Sawa.
Lakini Sara hakuwa na utulivu. Sara hakuwa na utulivu.
Ndio.
Alikosa utulivu na akaona ile pressure ya kwamba nazeeka inampeleka mbio. Kwa hiyo akaona hapana, nisije nikamkosesha na Ibrahimu akakosa nini? Uzao.
Uzao.
Alichokifanya akamchukua Hajiri. Ni kwa sababu ya nini? Amekosa utulivu. Ukiwa katika utulivu, tunajua kwenye utulivu ndiko ambako tunasikia sauti ya Mungu. Kwenye utulivu ambapo Mungu yeye mwenyewe ni wa utulivu. Mahala pake pana utulivu mkuu sana. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye atakaa kwenye makelele, yani niseme kwenye situation ya mawimbi makali yani ile pressure kali ya kwamba ili jambo sasa hauna utulivu ndani, maana unagusa huku, unagusa kule, unagusa hiki, unagusa kile. Kwa hiyo unakosa ule utulivu wa ndani wa kupambanua baadhi ya mambo. Kwa sababu wakati tunapokuwa tunaomba tunasema Na neno la Mungu linasema, naamini ni kwenye Yakobo, kwamba tunajaribiwa kulingana na nini? Na tamaa zetu. Kile unachokitamani, kile ambacho unakihitaji, lile hitaji lako ni tamaa yako, si ndio?
Yeah.
Kwamba unatamani labda tuseme unataka kuolewa, unataka kazi, unatamani labda watoto wako wapate kuinuka, chochote unachokiomba kwa Mungu.
Yes.
Shetani anakiangalia hicho, anakitageti hicho, kwa sababu hicho utakachokuwa unamuomba Mungu, hicho ndicho umekiwekea kipaumbele kwako. Kwamba hiki ni kipaumbele changu, nikitoka hatua hii unaona kuna hatua nyingine nitakayoingia. Kwa hiyo shetani anachokifanya sasa kwako, anataka kukuletea pressure juu ya kile, uone kwamba aidha ni Mungu amekujibu, lakini kumbe sio Mungu.
Sio Mungu.
Umeona? Kwa hiyo na wewe utakuwa unajaribu huku, unajaribu kule, unajaribu kule. Na ndio maana kwenye Maombolezo 3:26, kama tunaweza tukasoma kitabu cha Maombolezo 3:26.
Maombolezo 3.
Tukasoma hapo ili uweze kuona kunahitaji utulivu kwa kila unachokifanya wakati unapomsubiri Mungu, lazima uwe na utulivu. Lakini pia uwe na nidhamu, kwa sababu unaweza ukaona kwamba nimeingia kwenye madhabahu ya Bishop Manase pale, kila siku anatuambia tunapomwabudu Mungu, tunapofanya hivi tutapokea mahitaji yetu, lakini ukaona kwamba mbona nimesikia kuna nabii fulani anakwambia moja kwa moja kwamba hilo ulilomwomba Mungu atakujibu kwa namna hii. Kwa hiyo sasa hizo pressure hizo zinaweza kukufanya wewe ukaondoka
Kwenye reli.
kwenye reli ya Mungu.
Okay.
Kama umepata Maombolezo
Maombolezo 3.
Amen.
Ngoja tuangalie.
26.
Maombolezo 3:26. Maombolezo 3:26. Tusome hapa Maombolezo 3:26.
Amen, karibu.
Haya, Maombolezo, kitabu cha Maombolezo 3 mstari wa 26 inasema hivi: ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu.
Amen.
Niendelee?
Hapana. Acha tu hapo hapo 26, kwamba utarajie wokovu wa Bwana, lakini pia umngojee kwa nini?
Ndiyo.
Kwa utulivu.
Kwa utulivu.
Kwa utulivu. Usianze kuingiza vitu vyako. Usianze sasa kuanza kuwasikiliza tena wanadamu. Wewe tulia, pata utulivu wako. Kama vile ambavyo ulienda mbele za Mungu, uliamini kwamba Mungu atanijibu. Kwa hiyo endelea kutulia mbele za nani? Mbele za Mungu ili aweze kukujibu sawa sawa na vile ambavyo Mungu amekusudia kukujibu.
Okay. Haya, umetuambia kwamba mtu anapokuwa anasubiria majibu kutoka kwa Mungu anatakiwa awe na utulivu wa ndani.
Amen. Yeah.
Inatakiwa atulie kweli kweli, awe na utulivu. Peleka mahitaji mbele za Mungu, kwa sababu kitendo cha kupeleka mahitaji mbele za Mungu, hii ni ishara wazi, kwanza unamwamini, lakini pia unajua kabisa kwamba yupo.
Amen. Amen.
Na yeye pia anazungumza kwamba unapoomba, kabla hujaanza kuomba, yeye anajua huyu mtu anahitaji kitu gani. Kwa hiyo cha kwanza, Mama Pastor Muya amezungumza, lazima uwe na utulivu, utulivu wa ndani. Wakati mwingine inawezekana bwana mazingira anapiga kelele, ndugu anaongea hivi, jamii inazungumza hivi, kwenye biashara mambo yako ndivyo sivyo, lakini utulivu unahitajika sana.
Yeah. Kabisa. Amen.
Tuendelee.
Lakini jambo la pili, endelea kuomba.
Maombi yanahitajika.
Unatakiwa kuendelea kuomba. Naposema kuendelea kuomba, ninamaanisha kwamba tuchukulie mfano mtu ameamua kubandika labda chakula chake jikoni, si ndio?
Jikoni ndio.
Kwa hiyo kinapochemka huwezi ukaacha moto uzime alafu kile chakula utegemee kwamba kitafanyaje? Kitaiva, si ndio?
Taiva.
Unatakiwa uchochee ule moto mpaka ifikie hatua uone chakula kimefanyaje? Kimeiva tayari. Kwa hiyo tunapomwomba Mungu ni sana kwamba tunainjika kile chakula pale jikoni, tumewasha moto na tumeinjika chakula chetu. Lakini hiki chakula kinategemea sana ule uwezo wa ule moto. Moto una kiwango gani ili kiweze kuiva hiki chakula. Kwa hiyo moto wako hautakiwi kuzimika.
Sawa. Sawa.
Unatakiwa moto wako uendelee kuwaka mpaka chakula kiive. Kwamba unaona kwamba kama Elia alimuomba Mungu, akamwambia Mungu, hapa mvua haitanyesha hata kwa neno langu. Lakini hata siku ambayo alikuwa anatakiwa yeye kufanya ile mvua sasa inyeshe, alienda kuomba. Alimwambia Ahabu, nenda kuna mvua nyingi.
Lakini palikuwa hapana dalili ya mvua, palikuwa dalili yoyote.
Amna.
Akaenda kwenye nini? Kwenye maombi mpaka alipofika wakati sasa mvua ikafanyaje? Ikashuka. Ndipo alipofanyaje? Akasema amina, si ndio?
Ndiyo.
Akamuona Mungu kwamba ameendelea kuomba. Endelea kuomba, usiondoke kwenye huo uwepo wa maombi, kwa sababu ukiondoka kwenye huo uwepo wa maombi, kile unachotaka kuivisha hakitaiva.
Moto utazima.
Ehe, moto ukishazima kitakuwa kibichi, na kisha kuwa kibichi hakiliki.
Chakula kitakuwa kibichi. Na maana au ndio maana unasikia watu wanasema, yani mimi nimeomba, nimeombewa, nimezunguka huku na kule juu ya swala hili, juu ya afya yangu.
Ama.
Angalia vyeti vya madaktari vinavyoonyesha nimezunguka sana sijapata majibu.
Ndio.
Kumbe chanzo bidii ile binafsi ya maombi inahitajika sana.
Amen.
Okay.
Unatakiwa uombe kwa sababu hata kama nimekuahidi kitu, labda umeniomba gari, nimekwambia ndani ya mwaka huu nitakupatia gari, unatakiwa uendelee kuniombea, uendelee kuniombea, niombee mpaka pale ambapo litatokea hilo gari, kwa sababu vile ambavyo ninavyokuahidi wewe, adui naye anatafuta namna ya kufanyaje ya kublock ile njia yangu njia ya kufanya nini, ya kukupatia wewe. Kwa hiyo adui anatafuta kila njia ili usiweze kufanikisha lile jambo. Kwa hiyo ukiacha kuniombea mimi, nitakapopitia magumu, nitasolve yale magumu, nitasahau gari.
Utasahau hili.
Siwezi kwenda kukupatia wewe gari wakati mimi naumwa. Niache kwenda hospitali kweli nikuletee wewe gari? Haitawezekana. Kwa hiyo unatakiwa uniombee ili Mungu afanye niwe salama, sio tu kunikumbusha, ila usalama wangu ndio utakaofanya mimi niweze kukamilisha lile jambo, kwa sababu kama kile ambacho niko nacho kinaweza kutumika kwa vyovyote na kikaonekana kile ninachokifanya kikawa ni cha muhimu kuliko kile ulichoniomba.
Akukumbushe kukamilisha jambo
Kwa hiyo unatakiwa uendelee kuomba.
kuomba.
Lakini kwa habari ya Mungu, Mungu yeye hana mahitaji kwamba eti Mungu tunaendelea kumuomba ili aweze kusaidiwa atujibu. Hapana, sio hivyo. Ila sisi tunapoendelea kumuomba Mungu, tunaendelea kumuomba kwa sababu ya zile juhudi za shetani kuzuia majibu, zile juhudi za shetani kuyazuia yale majibu kutoka kwa Mungu.
Yeah.
Lakini pia tunajua kabisa kwamba tunapomwomba Mungu huwa tunapokea katika ulimwengu wa roho. Tatizo liko kwenye kuleta katika ulimwengu wa mwili.
Wa mwili. Na ndio maana kuna mahali kwenye Biblia anasema nikumbushe na tuhojiane. Mungu sisi ni wanadamu tuko huku duniani. Wakati mimi nimelala nimeamka salama, yupo mwingine ambaye yuko safarini. Mungu anamlinda kwenye usafiri kule.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ana vitu vingi vya kufanya, sio kwamba hashindwi kufanya, lakini tunapaswa pia kujua kuna kitu kama cha majira na nyakati hapo. Sasa hapo kwenye kusubiria hapo, huo moto uendelee, jitihada ya kuomba, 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 kama uvumilivu unahitajika vile.
Ni zaidi kwa sababu unamwona Daniel. Daniel alijibiwa tangu siku ya kwanza, alikuwa ameshajibiwa.
Yes.
Lakini kama angeona kwamba labda umejipangia, tuseme mimi ninataka kuomba ndani ya siku 3, Mungu akawa amekujibu tangu siku ya kwanza, shetani akawa amezuia huko ndani ya siku 2 zile ambazo unazoendelea nazo, na wewe ndo mwisho wa maombi yako.
Akazuia mkuu wa Uajemi.
Alafu ukitoka hapo hauendelei na maombi, unafikiri utapokea hayo majibu?
Kuomba. Ni ngumu.
Hautaweza kupokea. Juhudi ya Daniel kuendelea kumuomba Mungu, kuendelea kumsihi Mungu, kuendelea kumtafuta Mungu ilifanya Mungu akaruhusu sasa malaika Mikaeli aje afanye nini? Aje kumsaidia Gabrieli pale, ili majibu yako yafanyeje?
Yeah.
Yaje kwako, yakufikie. Kwa hiyo usione kwamba Mungu anavyosema nikumbushe, sio kwamba unamkumbusha kwamba yeye alikuwa amelala au kwamba amesahau.
Au hajui
Hajasahau, ila kadri unavyozidi kupushi yale maombi ndivyo ambavyo unazidi kupasua miamba ya yule muovu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo unazidi kupushi ndivyo ambavyo nguvu inavyozidi kuachiliwa, nguvu ya majawabu yako kukujia wewe kwa haraka.
kwa haraka.
Kwa sababu ukisema kwamba nimeshaomba, Mungu anaweza mambo yote, kwa hiyo mimi nafasi yangu nimeshaitimiza, sio kweli, kwa sababu Mungu yeye anaangalia sheria, si ndio?
Kuna sheria katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo zile sheria, kama kuna mahali ambapo inaonekana wewe haustahili kupokea, kuna kitu unatakiwa ukifanye cha ziada ili uweze kupata ule ustahili wa wewe kufanyaje?
Ya ziada.
Kupokea haya majawabu kutoka kwa Mungu. Si ndio? Na ndio maana sasa unakuta kwamba tunapoendelea kumngoja Mungu, tunaendelea kumtukuza Mungu, tunaendelea kudhihirisha kwamba yeye anaweza, tunaendelea kumwambia Mungu wewe ni mwenye nguvu, Mungu wewe ni wa neema, wewe hujawahi kushindwa, wewe ni Mungu.
Ndio.
Hakuna jambo ambalo linashindikana kwako. Lakini wewe unao uwezo. Hakuna jambo, yani hakuna kitu ambacho kinaweza kukuzuia wewe katika njia yako.
Yeah.
Hakuna. Kwa hiyo hata kama imeonekana kwamba huyu mtu hatakiwi kuyapokea leo kwa mujibu wa shetani, lakini kwa mujibu wa Mungu inawezekana atafanya.
Ndio.
Amen.
Amen.
Tukisoma katika kitabu cha Warumi 12:12.
Warumi 12:12.
Rumi 12:12.
Kitabu cha Warumi 12:12 hapa 12:12 inasema, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu.
Amen. Mkisubiri katika kusali na mkidumu. Yaani kudumu katika kuomba.
Kuomba.
Dumu katika hayo, ukisubiri katika kusali. Lakini hapo kuna dhiki imeongelewa, ina maana kuna mambo magumu ambayo utakuwa unayapitia wakati wa kufanya nini? Wakati wa kusubiri.
Binti huyo.
Katika ubinti ndo kuna mambo magumu sana, kwa sababu ya vile ambavyo kwanza jamii inavyowachukulia mabinti, kanisa lenyewe wakati mwingine jinsi inavyowachukulia mabinti. Unaweza ukaona kwamba huyu binti mpaka leo hapana, inawezekana na nyendo zake.
Jamii inamchukuliaje binti?
Jamii wakati mwingine inamchukulia binti kwamba ni kitu ambacho hakina uwezo wa kufanya vitu. Alafu wengine wanamchukulia binti kwamba ni bidhaa.
Wengine kanisa
Kuna wengine wanamchukulia binti kwamba ni bidhaa tu ambayo, na ndio maana kuna dini zingine wanasema binti ama mwanamke hana dini. Si ndio?
hana dini kwa sababu anaolewa,
Kwamba hana dini. Si unaolewa? Ukiolewa utaenda kwenye hiyo dini ya mume wako.
unahamia huko. Na kanisa linamchukuliaje?
Kanisa linamchukulia kwa thamani kubwa tu binti, kwa sababu tukiangalia kwenye maandiko kuna mabinti wengi wamefanya mambo makubwa mazuri tu.
Mazuri.
Kwa hiyo linamchukulia binti kwamba ni mtu ambaye anaweza kufanya kitu au anaweza kufanya mabadiliko ndani ya kanisa.
Yeah.
Ndani ya kanisa na nje ya kanisa, binti anaweza.
Yeah, umezungumza kwa habari ya mabinti hapo, umenikumbusha kwa habari ya Ruth. Jinsi alivyokuwa na mkwe wake, jinsi alivyokuwa akienenda.
Amen.
Mimi waga nikisomaga ile habari moja kwa moja huwa naona kabisa kwamba jinsi ambavyo Ruth alivyolelewa, sijui na wazazi wake, sijui na walezi wake, kuna namna misingi ambayo aliwekewa kiasi kwamba mpaka anaenda kwa mkwe wake Naomi, alivyokuwa anaishi na mkwe wake mpaka wale mume wake anafariki, bado yuko na Naomi, Naomi naye mume wake anafariki, familia inapita kwenye kipindi cha changamoto, bado still unamuona kabisa Ruth ameendelea kusimama na Bwana mpaka anakuja kukutana na mume wake Boaz.
Amen.
Unaweza kusema kwamba huyu binti kuna misingi ambayo alilelewa, misingi mizuri.
Sasa ni kweli inawezekana ni misingi mizuri ya wazazi wake, au kwa sababu aliingia katika familia nzuri inayomjua Mungu.
Yeah.
Kwa sababu kama Ruthi yeye ameingia kwenye nyumba ya Naomi, Naomi tunajua kabisa ni Mwisraeli. Tunaweza tukachukua kwamba ameingia kanisani, si ndio? Hapa kanisani vile ambavyo walikuwa anamchukulia, kama Naomi alikuwa anamchukua Ruthi kama kitu dhaifu, kama kitu kisichofaa, kama kitu ambacho hakina nguvu yoyote, sidhani kama Ruthi angekuwa na nguvu ya kuendelea kukaa na huyu mama au ya kutamani kuendelea kuwa naye mpaka anafikia hatua ya kusema Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kuna vitu aliviona kutoka kwa Naomi ambavyo vilimfanya huyu Ruthi akaona kwamba yes, huyu ni mtu ambaye ananipa thamani.
Kwa hiyo kumbe hapa tunajifunza kwamba unaweza ukawa ni binti unapita kwenye changamoto kadha wa kadha, lakini unaweza ukakutana na mtu sahihi akawa amebeba majibu ya maswali yako. Kupitia yale majibu nikajikuta navuka pahala.
Unavuka, ndio, na mahali sahihi zaidi na ambako watakupa thamani zaidi, mimi naamini ni kanisani. Ni kanisani ambako Mungu anapatikana.
Mungu wa kweli.
Na watumishi wa Mungu ambao wanamjua Mungu wanapatikana. Kwamba huyu Naomi alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa akimjua Mungu, alikuwa akimtafuta Mungu, na yale ambayo alikuwa anayaishi alikuwa anayaishi ya Mungu. Na hata Ruthi akaona kwamba kweli, kwa sababu tunavyoishi hatuishi kwamba tunavyomuishi Mungu kwamba kwa Mungu anaona tu afu ikawa imeisha. Hapana, yale matendo yetu tunayowatendea wengine yanadhihirisha kwamba yuko Mungu ndani yetu. Kwa kama huyu mtu alikuwa akithaminiwa kwa viwango vya kutosha na Naomi, na hajawahi kuipata hiyo thamani kwa wazazi wake, kwa nini simng'ang'anie Naomi?
Lazima.
Nitaenda na Naomi popote atakapokwenda, mimi nitaenda, Chochote atafanya mimi Lakini hebu fikiria kama Naomi angekuwa anasema, huyu wewe umekuja hapa nyumbani kwangu umekuja kujaza choo, wewe umekuja hapa nyumbani kwangu umekuja kufanya hivi.
Nitakuwepo naye. Nitafanya. Angetimua mbio. Lakini tunamwona Oprah aliondoka.
Sasa unajua katika kufanya mema, katika nyua za Mungu niseme, ngoja nichukulie hivyo kwamba katika nyua za Mungu wako wengi wamekimbilia katika nyua za Mungu, lakini unaweza ukawaonyesha upendo vile unavyoweza kuwaonyesha, lakini wasiuone. Wasiuone. Na ndio maana unakuta mtu anatoka kanisani, pale hapana upendo, pale hapana Mungu. Mimi nakwambia nimeabudu pale miaka kadhaa. Lakini unafikiria unasema huyu binti wakati anaingia kwenye nyua hizi za Mungu alikuwa hawezi hiki, alikuwa hawezi hiki, leo hii ameinuliwa, amefika hapa, akaondoka kwa sababu zake ambazo ameziona yeye, alafu leo hii anasema hakuna nani? Hakuna Mungu. Ila kuna watu ambao wamemwona Mungu na wakafanikiwa na wakazidi kuendelea mbele.
Amen.
Kama Ruthi alivyoweza kufanikiwa kwa sababu aliendelea mbele.
Amen.
Lakini Oprah inawezekana kuna kitu alikuwa anakitaka, alichokuwa anakitaka kimeondoka, sasa anaendelea kutafuta nini?
Kimeondoka, ikabidi naye aondoke. Mabinti sawa.
Kwa ukiwa binti unatakiwa kuwa na umakini sana.
Hapo umezungumzia kwa habari ya utulivu, umezungumzia kwa habari ya kuendelea kumwomba Mungu, nidhamu inahitajika hapo, hasa unaposubiria majibu kwenye yale mahitaji ambayo umeyapeleka mbele za Mungu. Tunaweza tukaendelea.
Amen. Sasa ukishakuwa umemwomba Mungu na unaendelea kumtumaini Mungu na unaendelea kumtafuta Mungu na unaendelea kumwabudu Mungu bila kuziacha nyuma za Mungu, ndipo sasa unatakiwa ukuze imani yako.
Amen.
Uzidi kuikuza imani ya kumwamini Mungu. Muamini Mungu, kwa sababu kwenye Ibrania 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, si ndio?
Huwezi kumpendeza Mungu. Ndio, haiwezekani kumpendeza Mungu.
Kwa maana kila amwendeaye Mungu inapasa ajue kwamba huyo Mungu Yupo.
yupo.
Kwa hiyo imani yako, imani ndio sahani yetu ya kupokea kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kama sasa imani yako imetindika,
binti huyo,
kwenye ubinti wako umefanya imani haipo tena, humwamini tena Mungu, unasema hapana, hapana, mimi kweli katika familia yetu, baba yangu, mama yangu, hakuna chochote kilicho chema kwenye familia. Kuna wengine wakiangalia familia zao wanaona kwamba hamna chochote kilicho chema. Au nikiwaangalia dada zangu hakuna aliyeinuka. Siku zote huwa nasema katika ubinti yamkini hata mimi inawezekana hiyo changamoto imeshawahi kunipata kwamba nilikuwa naona kama haiwezekani kwamba dada zangu wote wameishia darasa la 7, mimi naenda wapi? Si ndio?
Kwa hiyo roho ikawa inakuvuta.
Sasa unaona hamna, siendi popote. Siendi popote. Na siwezi kupewa thamani yoyote, unajua kwamba wote waliopo hapa unawaangalia dada zako wote wako darasa la 7. Kwa hiyo unajikuta kwamba hamna chochote kinachotokea hata kama nikienda kanisani. Kwa sababu dada yangu wa kwanza ameokoka, ni mama mchungaji, lakini ukiangalia Maisha yake unasema wewe utumishi wa wapi? Hapana, hapa hamna anayetoka. Umeona? Kwa hiyo sasa unaona kwamba ukiwa binti, yale ambayo yanakuzunguka wakati mwingine yanakuvunja moyo. Sasa kama yanakuvunja moyo na wewe umekwisha kumuomba Mungu ndio uko ndani ya Kristo, unajikuta kwamba imani yako inashuka.
Inatindika.
Sasa wakati huo unatakiwa kumwamini Mungu, wewe imani yako imefanyaje? Imeshuka. Haitakiwi imani yako kufanyaje? Kutindika.
Najaribu kuwatafakari wale mabinti ambao wako vyuoni. Kumekuwa na changamoto nyingi sana vyuoni.
Ndio.
Lakini Mama Pastor Muya hapa amezungumza kwamba unaweza kuwa umepeleka mahitaji yako kadha wa kadha mbele za Mungu. Wakati unasubiria majibu kutoka kwa Mungu, cha kwanza akazungumzia kwa habari uwe na utulivu. Lakini pia akazungumzia kwa habari ya uwe na nidhamu. Pia akazungumzia kwa habari ya kuendelea kumuomba Mungu, omba tena na tena, endelea kuchochea, endelea kuchochea. Nikazungumza kwa habari ya uvumilivu pia unahitajika hapo. Lazima uwe na uvumilivu ili hicho chakula kiive, ili hayo majibu yaweze kufanyaje?
Mkubwa. Asante kwa kunibia point.
Majibu yaweze kupatikana, kwa sababu bila uvumilivu sio mchezo.
Amen. Ndio.
Sio rahisi kama binti, sio rahisi. Mambo ni mengi sana. Ukiplus na mambo yanayoendelea kwenye mitandao, kwenye nini, kama binti ukishindwa kuwa na uvumilivu ni changamoto sana.
Ndio.
Mwenzako ameenda kula chipsi kuku, wewe umebaki una assignment hapa, anatakiwa ile swali moja unaopewa unatakiwa uprint kwenye karatasi, karatasi unatakiwa utoe karatasi 20, fonti unaambiwa kabisa hili swali fonti iwe fonti 14.
Sasa.
Karatasi 20. Ukiangalia familia yako, ukiangalia jinsi ulivyo, mkononi huna chochote, uko chuoni. Mwenzako aenda kula chipsi kuku, mwenzako amevaa hivi, mwenzako yuko hivi, lakini kumbe wakati umepeleka mahitaji yako kadha wa kadha mbele za Mungu, kuna vitu vingine lazima uvifumbie macho. Mama Muya, ndicho ninachokiona hapa.
Amina.
Lazima ufumbie macho.
Ukifumbia macho ndio hivyo, unatakiwa uone kwamba niendelee kumwamini Mungu.
Nimwamini Mungu.
Niendelee kumwamini Mungu. Niendelee kumwamini Mungu. Hajafanya leo, inawezekana kesho.
Atanisaidia. Okay. I say. Tumezungumza mambo kadha wa kadha. Kumbuka wadhamini wetu ni ENCC Mji wa Bwana, kanisa la ENCC Mji wa Bwana. Tuko Mbezi kwa Msuguri, na kila siku ya Jumatano tunakuwa na ibada ya ukombozi na uponyaji kuanzia saa 10:30 jioni, lakini pia Jumapili tunakuwa na ibada kuu ya matendo makuu ya Mungu mahali hapa. Na kumbuka kipindi hewani ni Abigaili Anaongea, na kwa siku ya leo niko na Mama Pastor Muya hapa tukijadili mambo kadha wa kadha kuhusiana na Abigaili. Na leo tuko tunazungumzia kwa habari ya Abigaili ambaye amekwisha kupeleka mahitaji yake na maombi yake mbele za Mungu, lakini pia ni namna gani ambavyo anapaswa kujiposition, anatakiwa akae vipi sasa. Nimeshapeleka mahitaji mengi kwa habari ya ndoa, kwa habari ya wale watoto, kwa habari ya biashara, kwa habari ya afya. Mama yangu kule kijijini labda ana kilimo, ameanza kilimo, umeshapelekea Mungu, unatakiwa ukae vipi sasa? Mama Pastor Muya amezungumza maneno mengi, amezungumza mambo kadha wa kadha na bado anayo. Sijajua una kipi cha kuweza kukizungumzia ili tuweze kuhitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo.
Niseme katika haya yote ambayo tumeyazungumza na dada yetu akatuongezea kwa habari ya uvumilivu, ndio pointi yetu ya mwisho ambayo inabeba yote, kwamba unaweza ukawa unaomba, unaweza ukawa unafanya nini, lakini kama pia utakosa uvumilivu hautaweza kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo niseme mabinti, changamoto ni nyingi.
Sawa.
Niseme mtayumbishwa na mengi. Niseme kuna mawimbi mengi.
Kama mabinti.
Lakini kama binti, unapozidi kuendelea kumwamini Mungu na kumtumaini Mungu, ukikaa katika njia yako pasipo kupindishwa, pasipo kuyumbishwa na chochote, majawabu kutoka kwa Mungu utayapokea yaliyo sahihi. Sio majawabu ambayo adui ameyaleta, hapana. Utayapokea yale ambayo Mungu ndiye aliyeyakusudia juu yako na kwa ukamilifu wake, na wewe utakuwa shuhuda kwa wengine kwamba Mungu amenitokea, kwa sababu majawabu yatokayo kwa Mungu hayana kasoro.
Yeah.
Na yakija kwako, haijalishi yamekuja kwa namna gani, yakiwa ni hapana ama ni ndio, yote yanakuwa na matokeo chanya.
Naam.
Yote yanakuwa na matokeo chanya kwa ajili yako, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kila kitu. Kwa hiyo unapomsubiri Mungu, msubiri Mungu ukiwa unajua Mungu ni nani, ukiwa unaelewa.
Hapo Mama Pastor Muya, kitu ambacho na niliwahi kumsikia mtu anazungumza, anasema mabinti wengi Mara nyingi sana unaposema kwamba umpeleka mahitaji mbele za Mungu, wengi waga wanaona kama hitaji ambalo umepeleka sana ni la mume, muombea mume tu. Lakini kumbe kuna vitu vingi sana vya kuombea.
Viko vingi sana.
Na kuna mtu mwingine aliniambia, wewe kwenye mahitaji ambayo umeyapeleka mbele za Mungu, hitaji fulani sidhani kama litakuwa limekosekana. Nikamwambia hapana.
Sema ndio hivyo, watu huwa wanaona hilo ndio hitaji, lakini kuna mahitaji ambayo unaweza ukayapeleka kwa Mungu alafu Mungu akajibu mpaka mume.
Hilo ndio hitaji. Na wakati hujamuomba.
Umeona? Unatakiwa tu kuwa na prayer point yako ambayo ina nguvu, ambayo ina matawi mengi, lakini siwezi kuyaongea matawi, naongea kile kiini ambacho ukikipeleka mbele za Mungu, kile kiini kitakuletea ndoa, kitakuletea kazi, kitakuletea kibali, kitakuletea kuinuliwa, kitakuletea kila kitu. Si unaona mtu anakwambia mimi nilimwomba Mungu anipe wokovu, lakini wokovu kaniletea kila kitu.
Kitu.
Kwa hiyo kuna maombi ambayo unaweza ukaomba yakakuletea kila kitu, wala usiwe na haja tena ya kuomba hivyo vingine. Vyote vimewekwa katika pakeji hii moja.
Moja.
Ila sasa kwa kuwa hatujui, huwa tunakimbilia kwenye yale matawi. Wakati Mungu anatarajia tuombe kitu cha maana. Kama Bartimayo aliomba macho, akajua vitu vingine vyote vitafanyaje?
Vitapatikana.
Vitapatikana nikishapata macho. Amen. Kwa hiyo kama binti zingatia sana.
Okay. Amen. Mimi nikushukuru sana Mama Pastor Muya kwa uwepo wako. Asante kwa maarifa na mafunuo ambayo umetupatia siku ya leo. Kwa wakati mwingine karibu tena na tena.
Amen.
Unaweza ukamwaga mtazamaji wa Hebron TV alafu kisha mimi niweze kuhitimisha. Karibu.
Amen. Nipende kuwashukuru wote ambao tumeungana katika kipindi cha Binti Abigaili. Kwa kweli ni kipindi ambacho nakifurahia sana.
Amen.
Na ninaamini baba, kaka, binti, kijana wote tumejifunza kwa pamoja. Lakini nikushauri kitu kimoja kwamba unapoendelea kujifunza katika Hebron TV, jifunze vipindi vyote vyote vinavyorushwa mahali hapa vimebeba baraka zako. Kwa hiyo zidi kuendelea kujifunza na kufuatilia hivi vipindi, maana havitakoma leo.
Amen.
Hivi ni vya milele.
Amen.
Mungu akubariki.
Na mtazamaji wa Hebron TV, kumbuka kipindi hewani ni Abigaili Anaongea, na kwa siku ya leo nilikuwa niko na Mama Pastor Muya hapa. Ameweza kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na upande wa mabinti, nini ambacho wanapaswa kukifanya mara baada ya kupeleka mahitaji yao mbele za Mungu, wanatakiwa wafanye nini. Akazungumzia kwa habari ya utulivu, lakini pia akasema kwa habari ya nidhamu. Lazima pia binti kama binti uendelee na nini, na maombi, uendelee kumwomba Mungu, lakini pia uwe na imani na kile ambacho unakifanya. Unaomba sawa, unamwamini Mungu yupo, lakini pia lazima uongeze imani katika yale ambayo unayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi moja kwa moja nikujuze tu kwamba hii ilikuwa ni awamu ya kwanza ya kipindi hiki cha Abigaili Anaongea, lakini ipo awamu ya pili ambayo itaweza kuendelea ili uweze kuhabarika zaidi kwamba wewe kama Abigail unapopeleka mahitaji yako mbele za Mungu, wakati wa kusubiria majibu kutoka kwa Mungu unatakiwa ufanye kitu gani. Lakini sisi leo tumejikita kwa upande wa mabinti kwamba binti kama binti anatakiwa akae katika mkao wa namna gani, kwa sababu hata tunapokuwa tunazungumzia swala zima la kubarikiwa na Mungu, Mungu anapotaka kukubariki unapaswa kujua kwamba lazima ujue namna gani umekaa sehemu gani, umejiposition vipi ili uweze kupokea kutoka kwa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi naitwa Sylvia Steven Chilolo, nikutakie tena utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mungu wa mbinguni akubariki. Nikushukuru sana. Naitwa Sylvia Steven Chilolo. Asante, kwa heri kwa sasa.